Bwana, kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la takwimu ama la historia pamoja na takwimu za mpira wa miguu kwa maana ya IFFHS ama International Federation of Football History and Statistics, wametoa renki ya ligi bora kwa mwaka 2024, tukishuhudia ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani NBC Premier League ikishika nafasi ya 4 kutoka nafasi ya 6 kwa mwaka 2023, tukipiku ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini pamoja na ligi kuu ya pale Tunisia. Tunisia akishika nafasi ya 5, sisi tukishika nafasi ya 4, akiwepo Giant ambaye anashika nafasi ya kwanza kwa maana ya ligi kuu ya pale nchini Egypt, Algeria pamoja na Morocco wakiwa juu yetu. Ni jambo la kujivunia kweli kweli. Naitwa Jadu, weza niita mtaalamu Jadu Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Ni wasaa kuzungumza na wadau wa soka, lakini pia wale ambao timu zao zinashiriki ligi bora namba 4 kwa ubora Afrika. Watu waambie wamepokeaje taarifa hii na wana nini cha kuzungumza kuhusiana na timu zao. Nipo na Mondi hapa, yeye ni shabiki wa Lunyasi Simba. Yeye atatuambia kwa upande wake taarifa hii ameipokeaje, lakini pia chama lake analiona likifanya makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu. Uko sawa sawa?
Sawa sawa kabisa, kama unyama ni mwingi, ubaya ubwela,
Kama kawaida. Unyama ni mwingi. Unachekelea kwa mwenyewe kwenye CAF Confederation Cup.
kama kawaida sisi ndio wababe michuano ile, yeah.
Ndio. Vipi lakini Mishi?
Tumesha fresh.
Bwana, tuanze na hili. Ligi kuu ya NBC imefika mpaka nafasi ya 4 hivi sasa kutokea nafasi ya 6 ambayo tulikuwepo zamani. Wewe kwanza binafsi kwako umepokeaje kama mdau wa soka na shabiki wa Lunyasi?
Nimepokea kwa furaha kubwa, inaonyesha ligi yetu imepanda kasi na inazidi kusonga mbele, maana kufikia paka kupanda nafasi ya 4 huko hapo nyuma tulikuwa nafasi ya 7, nafasi ya 8, huko ya 6, inaonyesha ligi yetu.
Hapo zamani?
Kwa hivyo zamani ligi yetu ilikuwa inashika nafasi ya 6, nafasi ya 7, umeona, ila takwimu zilivyotoka leo, sawa, inaonyesha ligi yetu imepanda paka nafasi ya 4.
Yeah.
Kiukweli ni jambo la kujivunia sana kama wa Tanzania na kama nchi, sawa. Kuna ligi ngapi ziko nje huko, umeona, kubwa tu, umeona. Ila ukizisikia unasikia ziko nafasi ya 10, nafasi ya 20 huko, ila ligi yetu imepanda paka nafasi ya 4. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kuipongeza TFF kwa juhudi zao, sawa, mpaka ligi imekuwa kubwa hivi, inafuatiliwa sana Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, mpaka duniani kote, sawa. Sasa inapotokea kuna mtu anaiongelea ligi yetu vibaya, kwa kweli huyo mtu sisi hatutomuelewa na tutamvaa kweli kweli, simuona.
Okay.
Sasa leo hii ataposikia hili takwimu zimetoka leo hii, naamini atapata aibu kubwa sana, na kama kweli anaweza atoke tena azungumzie ligi yetu.
Nani sasa? Nani sasa?
Anafahamika, sawa, anafahamika yule mjinga mjinga mmoja anazungumzia ligi yetu kwamba ni dhaifu, sawa.
Wewe.
Sio ligi dhaifu.
Nani alisema ligi dhaifu tena? Nani alisema ligi dhaifu kwanza?
Rama.
Rama? Okay.
Rama akaongea na waandishi wa habari, anasema ligi yetu ni dhaifu, sawa.
Au kocha Ramovic.
Ushamfahamu.
Yeye alizungumza masuala ya intensity.
Mimi sina haja kumpa kiki, sawa.
Wewe tena unampa kiki. Wewe tena unampa kiki kocha.
Sina haja kumpa kiki.
Lakini alisema kuhusu intensity, sio udhaifu na ubora.
Tense yani.
Intensity
Yaani anachomaanisha ndo hicho, yani kwamba sisi ligi yetu haina hadhi. Umeona, ndio maana klabu yake mbovu, sawa, haijafanikiwa kufuzu. Sawa.
sio masuala ya intensity tena.
Hiyo hiyo, yani alishindwa tu kuweka wazi, sawa, kwamba mi bana timu yangu ni mbovu, umeona, ndio maana tumeshindwa kufuzu, lakini asiingize mambo ya timu yake bovu, sawa, na uhalisia wa nini wa ligi yetu, sawa. Sisi kama mashabiki wa Lunyasi, sawa, kiukweli tunajivunia ligi yetu ni bora, ligi yetu iko juu, na sasa tuko nafasi ya 4 kimataifa, sawa.
Ligi yetu iko nafasi ya 4, sawa? Na mpaka anazungumzia ligi yetu mbovu au ligi yetu haina intensity au haina hadhi. Umeona? Nimesikiza wachambuzi wengi, sawa? Wamemkosoa. Sawa? Wamemkosoa kutokana akaongea vitu ambavyo havina mashiko. Sawa? Huwezi ukakaa kabisa unaongelea ligi yetu eti dhaifu. Sawa?
Okay.
Sema klabu yako ndo dhaifu. Sawa?
Okay.
Klabu imejaa wazee wale.
Oh.
Wazee, mtu mchezaji ana miaka 29, 35.
Nani huyo bwana wewe?
Hawajulikani kweli?
Ah bwana wewe.
Eh?
Kwa hiyo kwenye masuala ya intensity kule wewe, kwani unajua maana intensity?
Eh?
Masuala intensity unajua maana yake? Sababu alizungumzia intensity ya ligi ya kwetu na ligi ya nyingine.
Ina maana gani?
Intensity yani kwa maana ya wewe mwenyewe hauifahamu intensity. Yes, alizungumzia kuhusu intensity kwa maana ya kuna ile situation ya timu ikiwa inamiliki mpira na timu ikiwa haimiliki mpira, timu inakuwa kwenye upande gani? Yaani kwa mfano wewe timu yako ikiwa ina mpira inashambulia vipi? Ikiwa haina mpira inautafuta vipi ule mpira? Kwa anasema kuna utofauti wa hizo. Kuna timu nyingine zikipata mpira zinacheza cheza nyuma kwao tu kwenye eneo lao, nyingine zikikosa mpira zinalala. Kwa hiyo ndio anazungumzia hicho. Kuna ligi nyingine yani mwanzo mwisho ni mkimbizano, yani mnapishana.
Kwa hiyo yeye bana huyu bwana Rama huyu, sawa. Mimi ninachomuomba atoke hadharani, atoke hadharani aombe radhi.
Okay.
Sawa, aombe radhi. Aombe radhi wa Tanzania.
Ah, wewe unaungana na semaji lako.
Naungana na semaji langu la kafu Ahmed Ally, sawa, jeshi la mtu mmoja, kwamba Rama atoke hadharani aombe radhi wa Tanzania kwa kauli yake ile aliyosema kwamba ligi yetu fyoko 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 fyoko, leo hii ameumbuka. Na mimi pia nashangaa bodi ya ligi kwa nini imempa tunzo ya kocha bora kama yule mkosa adabu ameichafua ligi yetu.
Basi swala la intensity, lakini
Napata hasira sana. Yaani nikutana naye yule kocha nitampiga hata vibao.
intensity, wewe intensity ndio hujaelewa neno intensity.
Hapana. Hamna cha intensity wala intensity.
Kuna timu nyingine zinacheza low block muda wote, huwezi kuona intensity.
Hana wachezaji wa kufungua hizo timu.
Hapo sasa unazungumzia plan B sasa.
Ana yaani yule kocha hana plan B. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Sasa gusa achia lulu ligi kuu. Gusa achia lulu ligi.
Oh, lakini umefurahi kuona ligi yetu ikifika nafasi ya
Kiukweli nimefurahi sana. Na paka kufika nafasi ya 4, nakwambia mtangazaji, bila kupapasa macho, ni juhudi za Simba Sport Club.
Ah, bwana wewe, bwana wewe.
Sure.
Simba peke yake timu zipo 16, ukiondoa Simba 15 timu
Ni Simba peke yake. Simba ndio inapeperusha bendera ya taifa hili. Hata Mama Samia juzi ameposti akatupa hongera kwamba endeleeni kupeperusha bendera ya nchi, tuna kutegemeeni yeye Simba. Umeona? Simba ndio ilobaki peke yake. Sawa? Na Simba ndio tunaheshimisha nchi hii. Sawa? Sasa huyo Utopolo kalukaluka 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 yuko wapi?
ametoka.
Ametoka, umeona? Simba Club, Simba Sport Club ndio tunabaki tunapeperusha nchi na ndio tunaendelea kumheshimisha rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sawa, anajivunia Simba. Sawa. Sasa kutokea mjinga mjinga mmoja, umeona? Anakuja tu analopoka, umeona? Anasema vibaya ligi yetu. Aisee, anatumiza sana.
Bwana, robo finali kwa kumalizia, pengine mkakutana na Al Masry ya nchini Egypt kwa maana Misri, ama ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, ama mkacheza na Stellenbosch ya pale nchini Afrika ya Kusini. Nani aje hapa bwana Mondi?
Bwana
Nani unamtamani ukimwona akija tu unaona nusu ile?
wewe nisikilize. Simba Sport Club ni jitu likubwa sana. Yaani sisi hatuogopi klabu yoyote.
Sio Al Masry ya kule Misri
Wewe wao huko ndo wanapata pressure.
wala ASEC Mimosas ya Aziz Ki.
Wanajua Simba hii tunayokutana nayo, Simba hii Hatuwezi kutoka salama. Sisi hatumuhofii yoyote, aje Al-Misri, aje si huyo South Africa, aje si Aseki.
South Africa kapigwa 5 huyo, kapigwa 6.
Eh?
Kapigwa 6 mechi ya mwisho na RS Berkane.
Nasema hivi, aje yoyote, sisi tunabeta naye tu. Sisi tunampasua. Sisi umwendo mpaka fainali. Huu mwendo tunamletea mama kombe Ikulu pale.
Mpaka finali. Lazima alifike.
Hawa tuamini utopolo. Hawa tuamini utopolo. Yaani msimu robo tunapita, nusu tunapita, fainali tunachukua kombe, tunamletea mama.
Bwana, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Tunakabidhi mama, chukua hilo hapa.
Kila la heri bwana.
Asante sana.